Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه وتعالى ni siku yetu ya Alhamis ambayo tumealikwa katika sehemu hii, sehemu ya chuo kikuu cha Suza katika sehemu ya Tunguu. Na katika mwaliko huu nimetakiwa kwamba nihudhurishe maudhui inayosema subra katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Hii ndiyo maudhui ambayo niliyokuwa nimetakiwa niifikishe, ambayo maudhui hiyo kwa lugha ya Kiarabu tutasema sabru ala albirri alwalidaini, subra juu ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Na subra ni jambo ambalo linajulikana, ni jambo ambalo linafahamika kwamba subra katika kila jambo ni lazima ikuwepo. Subra sio katika kuwafanyia wazazi wawili tu wema, bali subra katika kila hali ambayo Muislamu anoifanya na akatarajia matunda yake mbele ayapate, na akatarajia mazuri mbeleni huko, basi lazima kwamba afungamane na jambo la subra. Bila ya subra hatuweza kufanikiwa, na bila ya subra hatuweza kufanya vizuri katika mambo yake. Kwa hiyo as-sabru, subra inahitajika ala kulli shay'in, juu ya kila kitu. Lakini hii subra ambayo iliyokuwa tunakusudia kuizungumza leo ndani ya muda wetu huu na ndani ya siku yetu hii ni as-sabru ala albirri alwalidain, subra juu ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwanza tuelewe jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili ni jambo ambalo lilokuwa limeamrishwa na Uislamu. Kenda katika Qur'ani utalikuta jambo hilo limetiliwa umuhimu mkubwa sana, jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili. Kadhalika ukenda katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, utakuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametilia mkazo mkubwa sana kuhusiana na kuwafanyia wema wazazi wawili. Tukenda katika Qur'ani kuna aya nyingi sana ambazo zinazungumzia kuhusiana na jambo zima la kuwafanyia wema wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Isra aya nambari 23, anasema waqadha rabbuka, na amehukumu Mola wako. Wanachuoni wanasema katika tamko waqadha rabbuka, qadha bimaana awsa rabbuka, amehusia Mola wako. Baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo, na baadhi yao wanasema wa amara rabbuka, na ameamrisha Mola wako. Alhasil kwamba Mola wako amehukumu alla ta'budu illa iyyahu, ya kwamba msimwabudu nyinyi isipokuwa mumwabudie yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsanan, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wanasema ahlul ilmi, taamal kaifa qarana Allahu ta'ala birra alwalidaini bitawhid. Zingatia hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoambatanisha kuhusiana na jambo zima la kupwekeshwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala na jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili. Hii kujulishe na hii kuonyeshe na ikupe mwangaza kwamba jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili ni jambo ambalo lilikuwa kubwa, ni ibada ambayo ilikuwa kubwa sana, na mtu hatowezekana yeye kuweza kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lazima afungamane na jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili. Allah ndiyo akaambatanisha jambo la kupwekeshwa yeye, jambo la kuabudiwa yeye, akaambatanisha na jambo la kuwafanyia wema wale wazazi wawili. Hii yote ijulishe, inna birra alwalidaini, kwa hakika jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili, min akadi, ni katika vitu ambavyo vilikuwa vimetiliwa mkazo, wa a'dhami huquqi alibad, na ni miongoni mwa haki ambazo zilizokuwa kubwa sana, allati, haki ambazo amara Allah subhanahu wa ta'ala biriayatiha, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha zichungwe haki hizo. Wewe Muislamu hutoweza kufanikiwa, hutoweza kuweza kuzipata radhi za Allah, hutoweza ukafa hali ya kuwa kwamba umeondoka duniani salama, isipokuwa utaweza kufanya yale ambayo yenye kumridhisha Allah, na utaweza kufanikiwa na ukaondoka duniani hali ya kuwa uko salama, huku nyuma ikiwa wazazi wako wawili umewafanyia wema, wameondoka duniani wao mwanzo, hali ya kuwa nyoyo zao ziko radhi na wewe, au wewe umeondoka duniani ukawaacha wao hali ya kuwa umewaacha nyoyo zao radhi na ziko safi juu yako wewe. Lakini ikiwa kwamba wazazi wawili wameondoka duniani hali ya kuwa nyoyo zao zina mafundo, hali ya kuwa nyoyo zao haziko safi, hali ya kuwa nyoyo zao ni ngumu sana, zina chuki na wewe, basi elewa kwamba wewe umekula hasara duniani na akhira. Leo baadhi ya watu utawakuta kwamba wao wana maneno mabaya sana juu ya wazazi wao wawili. Yaani yeye amelelewa, kwanza amebebewa mimba tumboni kwa muda wa miezi 9, na sote tunajua ujauzito namna ambavyo ulivyokuwa una shida zake, una tabu zake na una mashaka yake. Baada ya kusha kujifungua, mama anahakikisha kwamba mwanawe anakuwa katika malezi ambayo yalikuwa ni mazuri, anakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, anamkuza mtoto, anamfundisha yale ambayo yenye maslaha na maisha yake, yenye manufaa na maisha yake, mpaka mtoto yule sasa anahesabika kwamba ni mtoto ambaye akikaa sehemu basi anaheshimika, na anaangaliwa kwamba ni mwanadamu kamili ambaye mwenye nidhamu zake. Waliowafanya hayo ni wazazi, baba na mama. Sasa anapatikana mtoto huyu baada ya kwisha kufanywa wema na wazazi wake wawili na kukuzwa katika makuzo mema, mpaka akaweza kuinua mguu wake, mpaka akaweza kuinua ulimi wake, akawa anazungumza, akawa anatembea, akawa anashika, kwa maana akawa ni mwanadamu sasa, na yeye anaangaliwa kwamba huyu ni mtu ambaye sisi tunamzingatia katika jamii. Waliofanya hayo ni wazazi wawili. Sasa huyu kijana au huyu mtoto anapatikana ni mwenye kumtolea maneno mabovu Mzazi wake, ima baba yake au mama yake, au ni mwenye kumfanyia vitendo ambavyo vilivyokuwa vibaya kumfanyia mama yake au baba yake. Walidha, na kwa ajili hiyo, fa inna ridha rabbi, kwa hakika zile radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, min ridha alwalidaini, ndiyo Allah akaziambatanisha kuwa zipo katika radhi za wazazi wawili. Kwa hiyo wazazi wawili wakikukosesha wewe radhi, ukawa huna radhi zao, elewa kwamba na radhi za Allah vile vile hupo nazo, umezikosa radhi za Allah. Mzazi akisema kwamba huna radhi zangu wewe, basi elewa kwamba radhi za Allah vile vile umezikosa, lakini itazingatia kwamba huyo mzazi anakwambia katika mantiki gani, anakwambia katika uhalisia gani. Inawezekana kwa pengine amekwambia katika jambo la kumwasi Allah kwamba wewe ulitekeleze na ukawa huko tayari kulitekeleza, hapo wewe unatakikana kwamba usilitekeleze jambo hilo, na hata akwambie vipi kwamba una radhi zangu na zile radhi zinakuwa zikufiki, kwa sababu wewe umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unatakikana kwamba umvumilie mzazi wako na ufanye subra, na huku ukichukua hatua zilizokuwa nzuri kuweza kumrekebisha yule mzazi wako, kwa sababu yale ambayo aliyokuambia akakutaka uyatekeleze, labda wewe ulikuwa unaumwa, akakwambia mwanangu naumwa, tushatumia dawa nyingi sana na tushasoma visomo vingi sana, lakini bado hujapoa, hebu tuangalie upande wa pili, akiwa na maana kwamba katika upande wa kwenda kwa waganga, katika jambo la kumshirikisha Allah, mama anakwambia hivyo au baba anakwambia hivyo. Sasa wewe wajua kwamba hii ni shirki, na wewe wajua kwamba mwisho wako ni akhera, na huyo anakwambia maneno haya ima ni baba au ni mama. Sasa wewe watakikana kwamba yale usiwe ni mwenye kuyatekeleza. Akikwambia mara ya kwanza, akikwambia mara ya pili, akikwambia mara ya tatu, usiwe ni mwenye kuyatekeleza, bali wewe watakikana kwamba uwe ni mtu mwenye kuvumilia, uwe ni mtu mwenye subra, na huku unamrekebisha mzazi wako ukiwa una uwezo wa kumrekebisha, na ukiona kwamba wewe hakusikii, mtafutie mtu ambaye unajua kwa huyu nitakayemtafutia ana busara, kwa huyu nitakayemtafutia ni mtu mwenye maarifa, kwa huyu mtu ambaye nitakayemtafutia ana elimu, anaweza kumrekebisha mzazi wangu. Basi mchukue huyo, mpeleke kwa mzazi wako, ende akamfahamishe, na wewe ukiwa unatafuta radhi za Allah kwa kupitia yule mzazi wako katika yale ambayo yalikuwa sahihi na yale ambayo yalikuwa mabaya, wewe unakuwa ni mwenye kujiepusha nayo, na huku ukihakikisha kwamba mzazi wako na yeye unamwepusha na hayo ambayo yalikuwa mabaya. Walidhalika qala Rasulullah, na kwa ajili hiyo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akasema ridha rabbi, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala mola mlezi, fi ridha alwalidi, zipo katika radhi za mzazi, ndani ya yale ambayo mama yako au baba yako anayokuamrisha na anayokutekeleza, mule ndani yake mle ndiyo mnapatikana radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika baadhi ya riwaya imekuja ridha Allahu fi ridha alwalidaini, ridha za Allah, radhi za Allah zipo katika radhi za wazazi wawili. Wa sakhtu Allahi au wasukhtu Allahi fi sukhti alwalidi, au katika baadhi ya riwaya imekuja fi sukhti alwalidaini, yani makasiriko ya Allah yapo katika makasiriko ya wazazi wawili. Kwa maana wazazi wako wawili wakikukasirikia, elewa kwamba na Allah subhanahu wa ta'ala makasiriko yake yapo hapo. Na ndio maana unaweza ukamuona mwenda wazimu anaokota makopo, anatembea, anasema ovyo njiani, unauliza huyu amepatwa na nini? Ah, huyu bana kuna siku alimtolea maneno mzazi wake, mzazi akamwambia huna radhi zangu, ndiyo akamfika yale. Kwa hiyo nini kilichompata? Maana yake kwamba yule mja amekosa vile vile radhi za nani? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akawa vile, kwa sababu jambo ambalo mzazi wake alilokuwa anamrekebisha yule mtoto ni jambo la sawa, lakini mtoto hakuwa ni mwenye kurekebishika, hakuwa ni mwenye kulitekeleza lile jambo, akafuata yale ambayo ya wazazi wake wawili. Kwa hiyo ikampelekea akawa katika mazingira ambayo yalikuwa ni mabaya sana. Tuelewe ndugu zangu Waislamu, barakallahu fikum. Wa birrul walidaini wajibun, jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili ni jambo ambalo kwa la wajibu. Wa muakkadun alayhi, tena ni jambo ambalo lenye kutiliwa mkazo juu yake, usifanye maskhara kabisa. Kama vile ambavyo ilivyokuwa wanawake Wao wale ambao walikuwa ndani ya ndoa kwamba ni wajibu kuwafanyia wema waume zao, tena wema ambao ulikuwa mkubwa, manake mtu ahakikishe kwamba mume wake asimkere hata kwa nukta ndogo. Kadhalika na wazazi wawili vile vile inatakikana kwamba watu wasiwakere hata kwa nukta ndogo. Hata kama ikiwa wewe una hasira, jitahidi dhibiti hasira zako, jitahidi zuia hasira zako. Na baba anaweza akakutuma zaidi ya mara mbili, mama anaweza akakutuma zaidi ya mara tatu, tena wakati huo huo akwambia mwanangu, nenda akanichukulie kitu fulani. Wewe ukenda, umerudi, nimesahau na kitu fulani, nenda akanichukulie na kitu fulani. Umerudi, umekwenda, mara tatu unaweza mama bana, Hili ni jambo ambalo lilikuwa halifai, hili jambo ambalo lilikuwa halitakikani, kwa sababu ni jambo ambalo wewe ukisema maneno yale tayari umejiweka katika pahala palipokuwa pabaya. Mwingine yeye hasemi hivyo, lakini ndani ya nafsi yake yani ndio hiyo mama tu tena, au ndio hiyo baba tu tena. Haitakikani vile vile, bali wewe kuwa na faraja. Mtoto mwema ni yule ambaye anakuwa na faraja kwamba anapenda atumwe na mama yake, anapenda amtumikie mama yake, na anakuwa anasubiri, kwa sababu pale yeye anachuma thawabu. Aljannatu tahta alaqdami alummahat, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pepo zipo chini ya nyayo za mama. Kwa maana wewe unatakana kwamba ufanye subra juu ya wazazi, kwa sababu wewe unatafuta pepo. Ukiona kwamba mama yako kasirika kwamba anataka kupiga, mwambie mama, sasa mimi bado naona kama hivi nilivyokukera bado, yani hebu nipige kofi moja katika mgongo wangu nijue sasa kwamba mama umenipiga au baba umenipiga kwa jambo hili, kwa sababu nahisi kwamba hivi kukuomba msamaha bado. Huyu ndio mtoto mwema. Kama vile ambavyo mke mwema yeye vile vile hupenda kwamba kumtumikia mume wake. Anaambiwa kanchukulie hichi, anakwenda. Anaambiwa kanchukulie hichi, anakwenda. Na baadhi ya wakati waume wanafanya hivyo makusudi, wanaambia sasa, yani wanatizama kwamba huyu mke wangu kweli ana subra au yukoje. Anamwambia hebu kanchukulie kitu fulani, kashaleta kile, anamwambia hebu kanchukulie na kile, nimesahau na kitu kingine, hebu kanchukulie, kama mara tano hivi. Sasa mtu akitumwa mara tano mfululizo, shetani anaweza akamchezea akasema, sasa hivi sinyanyuki hapa, baba mkubwa utakwenda mwenyewe. Tumefahamu hapo, utakwenda mwenyewe, sinyanyuki hapa. Kwa kumbe ndio unapotuma tuma hivi. Sasa hili ni jambo ambalo kwa halitakikani, bali mke mwema anakuwa anatumika kwa mume wake kama vile ambavyo ilivyokuwa mtoto mwema anatumika kutumika kwa baba yake na mama yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hata law amaraka bilkufri billahi, anasema hata ikiwa yule mzazi, yani jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili ni jambo ambalo lilikuwa la wajib, tena ambalo lilikuwa limetiliwa mkazo. Hata law amaraka bilkufri billahi wa alzamaka bishirki bihi subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa kwamba wazazi wako wawili watakuamrisha mambo ya kumshirikisha Allah, mambo ya kumkufuru Allah, yale mambo ya kumkufuru Allah yale wewe hutoyatii, yale hutoyatekeleza, na yale mambo ya kumshirikisha Allah wewe hutoyafanya. Lakini sio kwa sababu mzazi kila wakati bana anaamrisha mambo maovu tu, mimi acha niachane naye. La, Uislamu hujataka hivyo. Uislamu umekutaka kwamba uyabague yale mambo yaliokuwa ya kumshirikisha Allah, yaliokuwa ya kumkufuru Allah, yale unatakana kwamba usiyatekeleze, lakini bado watakikana kumfanyia wema mzazi wako, sio kwa sababu amekuamrisha maovu na wewe ukawa sasa umekasirika, hukuwa mwenye kutekeleza yale, na Uislamu ndivyo unavyokutaka kwamba usiyatekeleze. Tena kuna mambo mengine ya wema ukasema mimi yote hata ya mema pia sikufanyii tena. Sijui umefahamu? Ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani, bali yale ya wema bado Uislamu unakutaka kwamba umtekelezee mzazi wako, na huenda kwa kule kumtekelezea mema yule mzazi akaachana na yale ambayo yalikuwa si sawa, yale yalikuwa mabaya, yale ya ukafiri. Hivi ndivyo ambavyo mtoto anapotekana awe mbele ya wazazi wake wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu biwalidayhi, kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Katika baadhi ya aya imekuja kwamba ihsana, tumemuhusia mwanadamu biwalidayhi ihsanan, katika baadhi ya aya imekuja hivyo. Lakini aya iliyokuja katika suratul Luqman aya nambari 14 mpaka nambari 15, Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, kwamba tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Mama yake huyu mwanadamu amemchukulia mimba, yani katika shida Juu ya shida, dhiki juu ya dhiki, katika udhalifu juu ya udhalifu, kwa maana mama ameteseka. Wafisaluhu fi amaini, na kumnyonyesha kwake kwa muda wa miaka miwili akawa anamnyonyesha. Kwa hiyo Allah akasema anishkurli, Allah akasema munishukuru mimi, yani kwa maana kumwambia mwanadamu nishukuru mimi, waliwalidaika, na wazazi wako wawili vile vile washukuru kwa kuwafanyia wema. Ilayya almasir, fahamu kwamba kwangu mimi ndiyo mafikio na ndiyo pahala ambapo nyinyi nyote viumbe mtafika kwangu mimi. Allah akaendelea kusema kumwambia mwanadamu, wa injahadaka, ikiwa wazazi wako wawili watakulazimisha wewe, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu, juu ya kwamba wewe unishirikishe mimi, maanake watakulazimisha juu ya jambo la kunishirikisha mimi, ma jambo ambalo laysa laka bihi ilmun, wewe huna elimu nalo. Allah anakutaka ufanyeje? Yani wazazi wako wawili wamekujia kwamba wanakutaka kwamba umshirikishe Allah, wanakutaka kwamba umwasi Allah, wanakutaka kwamba uwe ni mwenye kuyafanya mambo ambayo kwa si sawa. Allah anasema fala tuti'huma, usiwatii wewe wazazi wako wawili katika yale maovu, yale maovu ya shirki usiwatii. Lakini tizama maneno ya mbele Allah anaendelea kumuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili, akamwambia wasahibuhuma fi dunya maarufa, na suhubiana nao hawa wazazi wako wawili fi dunia, katika dunia, maarufa, kwa wema, suhubiana nao kwa wema, kwa uzuri, usiwe ni mwenye kuwafanyia mabaya kwa kuwa kwamba wamekulazimisha wakakutaka umshirikishe Allah, wewe yale usiyafanye, usiwatii, lakini bado unatakikana kwamba wewe uwafanyie wema, usubiane nao wazazi wako wawili kwa wema. Wattabi sabila man anaba ilayya, nafuata njia ya wale ambao wenye kunyenyekea kwangu mimi. Thumma ilayya marji'ukum, kisha fahamuni kwamba kwangu mimi ndiyo marejeo yenu nyinyi viumbe. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, nitakuja kupeni habari kwa yale ambayo mlokuwa mkiyafanya. Al-Alama Ibn Kathir alayhi rahmatun min Allah ana maneno anasema katika tafsiri yake, ai maana yake in harasa alaika, ikiwa atafanya pupa hao wazazi wawili juu yako, kulla alhirs, kila pupa, ala an tutabi'ahuma ala dinihima, juu ya kwamba wewe uwafuate juu ya mila zao, juu ya dini zao, na katika yale ambayo wao wanaitakidi ambayo kwa si sawa. Fala taqbalu minhuma dhalika, wewe usikubali kuwakubalia hayo hata kitu kidogo. Wala yamna'annaka dhalika, wala hilo lisikuzuie wewe, min an tusahibahuma fi dunya ma'rufa, ay muhsinan ilayhima, lisikuzuie wewe jambo hilo. Wao wamekulazimisha, wamekutaka uwafuate wao katika yale maovu yao, hata ikiwa mzazi wako ni kafiri, akakutaka ufanye ule ukafiri wake, wewe usimfuate katika ukafiri wake, lakini unalazimika kumfanyia wema. Anapoumwa ukamsimamia katika matibabu yake, anapokuwa katika hali anahitajia kitu na ukiangalia kitu kile anachokihitajia ni kitu ambacho si cha kumwasi Allah, wewe watakikana kwamba usimamie jambo lile, kwa sababu yule ni mzazi wako, walipa wema pale na watekeleza ibada pale, na wewe wajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulifanya lile, na watakikana kwamba usubiri juu ya yale ambayo wewe unawatekeleza kwa wale wazazi wako wema. Taamal kaifa amara alislam, zingatia ndugu yangu Muislamu, vipi au namna gani ambavyo Uislamu ulivyokuwa umeamrisha bimusahabati hadhaini alwalidaini bilma'ruf, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ameweka mafundisho katika Uislamu ya kuweza kusubiana na hawa wazazi wawili katika wema. Ma hadha alqubhi alazim, pamoja na ubaya huu ambao wa kumshirikisha Allah, pamoja na ubaya huu wa ukafiri. Wazazi wanakuamrisha ukafiri, wazazi wanakuamrisha mambo ya maasi, mambo ya shirki, mambo maovu, lakini wewe unatakana haya maovu usiyatii wala usiyatekeleze, lakini upande mwingine bado watakikana na unalazimika usuhubiane na wazazi wako wawili, tofauti na watu wengine. Watu wengine ukiona kwamba huyu anakuamrisha maovu, huyu anakupeleka katika shirki, huyu anakupeleka katika ukafiri, huyu anakupeleka katika mambo ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unatakana huyu usisubiane naye, kwa sababu as-sahib Rafiki siku zote anakuwa nani? Ni mtu ambaye anakuvuta, kama ambavyo wanavyosema wanachuoni, yani yule rafiki au shoga anakuwa ni mtu ambaye anakuvuta. Asahib, yani mmoja kwa sadi, asahib ndo rafiki, asahib kwa sini anakuwa anakuvuta. Na Mtume swalla sallam anasemaje kuhusiana na rafiki? Arrajulu ala dini khalilihi, arrajulu ala dini khalilihi, mtu anakuwa juu ya dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi naangalie mmoja wenu nani ambaye wa kumfanya rafiki, nani ambaye wakuwa naye karibu, kwa sababu asahib, rafiki anakuwa ni mwenye kukuvuta. Kwa hiyo akiwa mwema na wewe unaathirika na wema wake, lakini akiwa muovu na wewe waathirika na uovu wake. Kwa hiyo Uislamu kwa mtu ambaye alikuwa sio mzazi, basi wewe watakikana kwamba ukimuona anakuelekeza katika yaliyokuwa si sawa, anakuamrisha katika mambo yaliyokuwa maovu, anakushajiisha katika yale ambayo ya kumwasi Allah, katika mambo ambayo yalikuwa sio mazuri, wewe watakikana kwamba mtu huyo umkwepe na uwe mbali naye. Lakini mzazi wako anapokuamrisha maovu, anapokulazimisha uyafanye maovu, hutakikani umtii katika maovu yake, lakini bado watakikana usuhubiane naye katika kumfanyia wema. Kwa hiyo hapo panahitaji subra ya hali ya juu, na hapo panahitajika umakini wa hali ya juu, kwa sababu huyu mzazi sio kwamba akashakulazimisha pale tu. Inawezekana mzazi akachukua maukifu ambayo ilikuwa ngumu sana, akasema mimi mazali hujalifanya hili na mimi usinifanyie wema, sitaki kufanyiwa hayo mema yako, wala sitaki kufanyiwa hayo ambayo wewe unayotaka, bali jambo ambalo linalotakikana mimi ili uniridhishe, basi kwanza haya niliyokuamrisha ndiyo uyafuate wewe. Sasa hapo panahitaji subra, hapo panahitaji uvumilivu, hapo panahitaji umakini, na hapo vile vile panahitaji kumwelekea Allah sana katika kumuomba, mpaka uhakikishe kwamba wewe huyu mzazi unamuhitimisha kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka, alivyokuamrisha. Na ni jambo ambalo lilikuwa zito sana, na ni jambo ambalo lilikuwa kubwa sana, na mtihani ambao ulikuwa ni mkubwa sana, kwamba wewe umepewa mzazi ima ni kafiri au mshirikina au ametopea katika maasi, hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio mzazi wako Allah alokutahini nao. Fahamu kwamba huo ni mtihani, fahamu kwamba huo ni mtihani juu yako, unatakana usubiri wewe, uvumilie, na huku usipite zile njia ambazo Uislamu ulizozitaka katika kuyaendea hayo. Kadhalika vile vile Muislamu anatakana kwamba awaombee wema wazazi wake wawili. Akimwona mzazi wake yupo katika njia iliyokuwa si sawa, basi amuombee dua katika dua zake mara kwa mara, awe ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wazazi wake. Na hata ikiwa wazazi wake wamekufa katika Uislamu, lakini anajua kwamba ana mapungufu haya na yale, basi aombee msamaha mara kwa mara, na huku yeye akitarajia kuyafanya yale ambayo yalikuwa mazuri yatakayowasaidia wazazi wake wema, yani wazazi wake wale wawili, ili yeye aingie katika wale watoto wema katika yale ambayo Uislamu uliokuwa umeelekeza. Mada hii ni mada pana sana, ni mada ambayo ina upana ambao uliokuwa mkubwa sana, lakini kuhusiana na muda haututoshi. Ndio kwanza nipo katika nukta moja, sijaingia katika nukta nyingine, lakini wacha nifikie hapa, ili kama kutakuwa kuna maswali tuendelee, kwa sababu hapa nimeandikiwa kwamba mwisho saa 8 kamili na zimebakia kama dakika 6. Kwa hiyo tufikie hapo, tutakuja kuendelea siku nyingine tukipata muda biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu. Wallahu a'lam.